Katika somo la siku ya leo nataka tuweze kuangalia vitu gani ambavyo huwa ni vizuizi vya utambuzi wa kusudi lako. Kuna masomo mengi sana ambayo katika YouTube channel hii nimeweza kufundisha yanayohusiana na kusudi lako, lakini katika siku nataka niweze kwenda direct moja kwa moja tuweze kuangalia vizuizi hivi 7 ambavyo vinafanya mtu inakuwa ni changamoto kuweza kugundua lile kusudi alilokuwa nalo katika maisha yake. Hawezi kujua wito wake ni upi katika maisha yake. Sasa hebu tuangalie vizuizi hivi ni vizuizi gani ambavyo vinasababisha mtu ushindwe kabisa kuweza kuelewa kusudi lako ni lipi katika maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa au kizuizi cha kwanza ni kuambatana na watu ambao sio sahihi kwako. Watu ni moja kati ya kikwazo ambacho kinaweza kusababisha ukajua kusudi lako, ikasababisha kwamba usijue kusudi lako, lakini vile vile ukajua kusudi lako. Sasa katika maisha yetu, aina ya watu ambao tunaambatana nao wanaweza kututoa katika mwelekeo wa kuweza kujua kusudi letu ni lipi katika maisha yetu. Lakini unapoambatana na watu ambao ni sahihi, wanaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao kana mchango mkubwa sana sana wa kuweza kujua wito wako ni upi au kusudi lako ni lipi katika maisha yako. Kwa sababu watakusukuma, lakini vile vile watakufungua katika sehemu zingine ambazo unashindwa kuweza kuelewa kwamba eneo lako ni lipi katika maisha yako. Unapotembea na watu ambao sio sahihi, watakufunga kuweza kuelewa eneo lako ni lipi katika maisha yako. Kwa sababu utakuwa unaendana na maisha yao ya kutokuwa sahihi kwa vitu ambavyo wanavifanya. Sasa ni ngumu sana kuweza kukaa na kutafakari kuangalia kwamba eneo lako ni lipi. Lakini vile vile ni ngumu kwa wao kuweza kukusababisha wewe kuweza kujua kusudi lako ni lipi katika maisha yako. Sasa ni vyema sana tuweze kuwa makini katika maisha yetu kwa kuangalia ni aina gani ya watu ambao tunawahitaji. Tuangalie watu ambao wanaweza kuwa ni chachu ya kuweza kutusaidia vile vile, au wao wenyewe kuweza kuwa ni mchango katika maisha yetu, kuweza kujitambua sisi wenyewe kwanza na kuweza kujua kwamba eneo letu ni lipi katika maisha yetu. Kwa sababu kuna watu ambao unaweza ukakaa nao katika maisha yako wasio na mchango wote wa kuweza kusaidia katika mchakato wa kuweza kujua kusudi lako ni lipi katika maisha yako. Kwa hiyo ni vyema tukawa waangalifu zaidi wa kuweza kuangalia watu wa kuambatana nao katika maisha yetu. Kwa sababu unaweza sio umegundua kusudi lako sasa hivi kwa sababu aina ya watu uliokuwa nao ni watu ambao sio sahihi. Ni watu ambao unakuta sio chachu. Ni watu ambao unajua ambao unakuta kwamba sio visababishi vya kuweza kusaidia kujua kusudi lako ni lipi. Kwa hiyo kuwa makini sana katika hili. Namba mbili, kizuizi kingine inawezekana ni kujitenga wewe tu na ni kujitegemea wewe tu na kumtenga Mungu. Na maanisha ninavyosema hivi. Kuna hii scenario kwamba unakuta mtu anasema nataka niweze kujua kusudi langu. Lakini katika mchakato wake wa kila siku katika kujua kusudi lake, huwa hafikiri juu ya msaada wa Mungu kuweza kumsaidia kuweza kujua kusudi lake. Huwa hafikiri juu ya ufunuo wa Mungu kuweza yaani Mungu kuweza kumpatia ufunuo wa kuweza kujua kusudi lake. Ndugu yangu nisikilize kwa makini hapa. Unaweza ukasoma vitabu, unaweza kuhudhuria mentorship, unaweza ukapata coach na mentor wazuri, ukalipa seminar, lakini kama utajitegemea wewe mwenyewe tu kujua kusudi lako na usimuinclude Mungu katika kukusaidia kuweza kukufunua kuweza kujua kusudi lako, utaendelea kumbweta mbweta hivyo hivyo na hutajua chochote kile juu ya wito uliokuwa nao ndani yako katika maisha yako. Ni vizuri katika ule mchakato ambao tunakuwa nao wa kuweza kugundua kusudi letu, tumuinclude Mungu vile vile, tuweze kumshirikisha juu ya nini ambacho tunataka tuweze kugundua katika maisha yetu. Hasa nazungumzia katika kusudi lako. Kwa usimtenge Mungu, usijitegemee wewe tu. Vitabu vitakusaidia, kupata mentorship zitakusaidia, kupata coach zitakusaidia, lakini ukitegemea hao watu na usimtegemee Mungu itakuwa ni kazi bure. Ni lazima vyote kwa pamoja viweze kwenda sambamba, na hii itakusaidia sana kuweza kujua kusudi lako. Lakini wengi wetu huwa tunamtenga Mungu, tunamweka Mungu pembeni. Namba tatu ni kutofanya chochote na kusubiri kujua kusudi lako. Kuna mtu ambaye anasema mimi nataka nijue kusudi langu, lakini hajishughulishi kwa chochote kile. Ni ngumu sana kuweza kujua kusudi lako kama hakuna chochote kile ambacho unakifanya. Kwa sababu kuna somo ambalo nilifundisha nikasema kwamba kujua kusudi lako muda mwingine ni mchakato. Sasa huu mchakato muda mwingine kwa mtu mwingine inaweza ikawa ni katika kupitia kufanya vitu tofauti tofauti, Kuweza kujigundua yuko katika sehemu gani katika maisha yake au wito wake uko wapi katika maisha yake. Sasa hii kusema kukaa tu hivi nasubiria Mungu aweze kunifunua nijue kusudi langu liko wapi, unaweza kukaa hivyo hivyo maisha yako yote na usijue kusudi lako. Ni lazima utoke hapo ulipo, fanya kitu au gusa vitu tofauti tofauti vifanye. Jiangalie connection yako iko katika maeneo gani sana sana. Jiangalie utoshelezi mkubwa unaopata wapi katika maisha yako kwa vitu ambavyo unavifanya. Lakini kutokukaa hivi hivi ni kizuizi ambacho kitafanya wewe usiweze kugundua kusudi lako au kuweza kutambua kusudi lako. Namba 4 ni kuishi maisha wakala sana. Kuishi maisha wakala ni vitu ambavyo nimekuwa nikipiga kelele sana ili. Kwa hiyo unakuta wewe katika maisha yako unatumia effort kubwa sana kutaka kuishi kama mtu fulani. Unajiacha wewe. Kiasi kwamba hata Mungu akisema kwamba nataka niweze kukusaidia au nataka niweze kukupa ufunuo uweze kujua kusudi lako ni lipi, ni kwamba anakuta kwamba hauko katika eneo lako. Ataubariki namna gani sasa? Kwa ni lazima kwamba ifike wakati tuishi katika uhalisia wa maisha yetu. Na tujikubali sisi wenyewe kusudi hata vile tunavyoenda kumwomba Mungu aweze kutusaidia katika lile eneo ambalo tupo. Asitukute katika eneo la watu wengine, atukute katika eneo letu, na hata ule ufunuo anavyoshusha kuweza kuelewa kusudi letu, tuweze kujua kusudi letu ni lipi katika maisha yetu. Kizuizi kingine ni kutokutafuta maarifa haswa ya utambuzi binafsi. Ndio kama nilivyokuwa nakwambia, kujitegemea wewe tu na kumtenga Mungu. Sasa katika namba 5 unachomaanisha ni nini? Lazima tukubaliane kama Mungu mwenyewe anasisitiza juu ya maarifa. Na aliposema watu wangu wanahangaika kukosa maarifa, alimaanisha kitu kikubwa sana. Sasa unaweza kuwa ni mtu ambaye ni unaenda kanisani kila siku, unaombewa sana kuweza kugundua kusudi lako. Lakini at the end of the day kuna vitu ambavyo inawezekana hauvijui kiasi kwamba unashindwa kuweza kujua kusudi lako ni lipi. Na hapo maisha kuhusu maarifa ina maana ni usome Biblia, usome vitabu vile vile ambavyo vinakuelimisha, ambavyo vitakupa utambuzi binafsi. Na kuna kitu kingine ambacho kinakuwa kinajitokeza ni kwamba kuna mtu mwingine anaweza akajua kusudi lake, lakini asinufaike na kusudi lake kwa sababu hana maarifa ambayo atamsaidia kujua jinsi ya kutumia kusudi lake kitaalamu zaidi au vizuri zaidi. Sasa ni lazima ukubali kwamba kutafuta kusudi lako na utafutaji wa maarifa ni vitu ambavyo vinapaswa kwenda sambamba, kusudi uweze kuchipuka vizuri kwa kile ambacho utagundua nacho ndani yako, uweze kujua namna kuweza kukiapply vizuri kwa wale ambao wanataka kuguswa kwa kusudi ambalo unalo. Kwa kutafuta maarifa ni kitu kingine ambacho kitasababisha watu kuweza kushindwa kujua nini kusudi lao, kwa sababu maarifa yanakufungua vile vile. Unaweza kumuomba Mungu lakini ule ufunuo kuweza kujua kusudi lako ukao katika maarifa, vitabu ambavyo watu wengine wanaviandika. Kwa lazima uweze kusoma vitabu, utafute maarifa mbalimbali yaweze kusaidia kuweza kufunguka, uweze kujielewa vizuri na uweze kuelewa juu ya vitu ambavyo viko ndani yako. Namba 5, kuwa mtu wa malalamiko kwa Mungu katika changamoto unazopitia. Ugunduzi wa kusudi lako muda mwingine, kama nilivyokuambia kwamba ni mchakato. Sasa kuna muda mwingine ili uweze kugundua kusudi lako lazima uzipitie katika michakato, kuandaliwa. Yaani mchakato au changamoto, unaweza kusema kwa upande mwingine changamoto huwa ni kama kitu ambacho kinaongeza makali. Yaani kama ingekuwa ni kisu basi ningesema ni kama kunoa kisu. Sasa changamoto zinavyojitokeza unapozidi kujitafuta, lakini kwa ni mtu kulalamikia Mungu kwamba Mungu, kwa nini mimi, kwa nini unanifanyia hivi, labda ni sio fair nini, hiyo unajiweka katika nafasi ya kushindwa kuweza Mungu kuweza kusikiliza na kuweza kukupa ufunuo wa kuweza kujua kusudi lako ni lipi. Malalamiko huwa hayasaidii chochote kwa sababu ya changamoto ambazo zinajitokeza. Changamoto huwa zinaweza zikawa ni kwa sababu ya kuweza kutengeneza vizuri kwa ajili ya lile kusudi ambalo utakuja kulitambua kwa baadaye katika maisha yako. Sasa ukiwa ni mtu wa kulalamika kila siku kwa changamoto, unaweza kujiweka katika nafasi ya kushindwa kuweza kutambua kusudi lako. Malalamiko yasiwe ni kipaumbele. Hebu jaribu, badala ya malalamiko, jaribu kumuuliza Mungu kwamba katika changamoto hizi unamaanisha nini au unanitaarifu nini? Kwa sababu muda mwingine inawezekana ni information za kusaidia kwa mbeleni katika maisha yako, katika kusudi ambalo utalitambua vile vile. Namba 7, kukaa sana sehemu moja na kujifungia tu. Mimi nadhani Waswahili waliposema tembea uone mengi walikuwa na maana kubwa sana.
Muda mwingine kusudi lako unaweza ukalipata sehemu moja tu, inaweza ikawa inakuhitaji kwamba utembee maeneo tofauti tofauti. Kuna mwingine anaweza kutoka kama ameandika kwamba kusudi lako utalijua ni Dar au ni Dodoma. Sasa kama kila siku unakaa tu Arusha, unakaa tu labda Singida, ni namna gani ulivyoandikiwa kuweza kujua kusudi lako utafanikiwa? Inawezekana kusudi lako utalitambua baada ya kuweza kukutana na mtu fulani sehemu fulani. Sasa kama wewe ni mtu wa kujifungia tu, unakaa ndani tu, ni namna gani utaweza kuwa na nafasi ya kuweza kujua kusudi lako? Kama unajifungia ndani, hautaki kufanya chochote kule kushirikiana na wengine, ni namna gani utajua kusudi lako? Kama utoki nje kuweza kuangalia watu wengine wanafanya nini, ni namna gani unaweza kujua kusudi lako? Kwa sababu vitu vya wengine ambao wanavyovifanya muda mwingine vinaweza kukusaidia vile vile kwa wewe mwenyewe kuweza kujua kusudi lako ni lipi. Vinaweza vikawa ni vichochezi ambavyo vitakusaidia vile vile katika maisha yako. Lakini kujifungia ndani, kukaa sehemu moja tu, hutaki kutoka kutembea maeneo mengine, inaweza ikawa ni kizuizi kingine ambacho kikasababisha wewe kushindwa kuweza kuelewa kusudi lako. Toka, tembea maeneo mengine, angalia wengine, angalia mambo mengine ambayo watu wengine wanafanya vile vile, itakusaidia. Kwa hivyo ni vizuizi 7 ambavyo huwa vinasababisha watu kupata ugumu kuweza kugundua kusudi lao ni lipi. Hebu jaribu kuangalia, uangalie ni sehemu kizuizi gani ambacho unakumbana nacho. Na imani hapa nimeweza kufundisha namna ya kuweza kufanyia kazi uweze kupambana na kile kizuizi ambacho utakuwa nacho. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo, nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.